Mpango wa China kupitisha sheria mpya ya usalama katika jiji la Hong Kong umezua hasira miongoni mwa wanaharakati katika jiji hilo na kuamua kuitisha maandamano. Rasimu hiyo ya sheria inapendekeza kuzuia na kuwaadhibu watu wanaotetea kujitenga kwa eneo hilo, kuipindua serikali ya kitaifa, wanaharakati wa vikundi vya kigaidi na vitendo ambavyo vitahatarisha usalama wa taifa. Wakosoaji wanasema sheria hiyo ya usalama itaharibu utaratibu wa nchi moja mifumo miwili waliokubaliana kuutumia tangu China ilipochukua udhibiti wa Hong Kong mwaka 1997, wakiahidi wananchi uhuru na haki. Wanasema sheria hiyo mpya inaashiria azma ya serikali kuu ya China kuchukua udhibiti baada ya miezi kadhaa ya maandamano ya mwaka jana ya kudai demokrasia jijini Hong Kong. Marekani imelaani vikali hatua hiyo na kubashiri huenda ikazua maandamano zaidi mjini humo. Msemaji wa bunge la China amesema bunge hilo linaanza kujadili mswada huo katika kikao kinachoanza leo na kuendelea kwa wiki moja.